Tumehamasisha wafanyabiashara kufanya biashara ndogo za kati na kubwa, na ndio sasa halmashauri ikaona kuna umuhimu wa kujenga soko zuri hapa mjini. Nimelipitia kwa uzuri wake. Tatizo, masoko haya yanayojengwa na halmashauri ni urasimu wa wananchi wanaopata shida huku kupata maeneo ya kufanya biashara kwenye mgao. Nimemsikiliza afisa biashara anayewajua wafanyabiashara wake, amewaandalia mfumo wa Tausi, sijui muombe tena TAMISEMI kuuza kununua, yani mtumie mfumo wa TAMISEMI kupata kibanda Igunga. Na amesema tumeandaa moduli. Hivyo nilikuwa namuuliza, hivyo huyu mwananchi huyu anajua moduli huyu? Wewe unajua moduli? Si inabidi siku 4-5 kukufundisha moduli. Alafu unaiamba vipi kwa kompyuta? Wewe una kompyuta wewe? Una simu. Hii mifumo mingine hii sijajua mlichukua mifumo mingapi mkauchagua huu kumbe rahisi utakaoweza kuwaletea watu sahihi. Hofu yangu niliyoyaona halmashauri zingine, nimetaja pale Mtwara na wapi na lakini Kigoma pia, mabanda halmashauri yote yamechukuliwa na wakuu wa idara wa halmashauri yenyewe. Basi hata hapa tutasikia hapa. Tafuteni mfumo utakaowaleta wanaopata shida kule pembeni kupata maeneo ya kufanya biashara, waleteni waje wapumzike hapa kivulini. Huo mfumo huo ni wa kitaalamu sana. Hao wanahitaji mifumo rahisi itakaowaleta hapa. Kaeni na umoja wa wafanyabiashara. Hao wanawajua ndugu zao. Pita kwenye masoko, chomoa wale ambao wanatakiwa kuja hapa. Hofu ni hiyo kwamba sasa wakuu wa idara mmejipanga, mwingine vibanda 10, mwingine 5, 6, badala ya kupata shilingi 50 kibanda, ili halmashauri anapandisha shilingi 300,000, 400,000, alafu anapata fedha ambazo si halali. Tena huu mwezi mtukufu huu msianze kuleta leta vitu vya kuleta. Huu mwezi wa Kwaresma huu msianze kuleta utaratibu ambao na nyinyi mtapata madhambi makubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili lisimamiwe, tafuteni mfumo rahisi ambao utawaleta wafanyabiashara hawa ambao tumehangaika kuwatafutia maeneo kufanya biashara na bado wako kwenye maeneo ya kuloa mvua. Tumejenga mabanda ambayo wenyewe wamelipa kodi, wamekusanya fedha halmashauri pamoja, tumejenga hapa, tuwaweke humu ili wapumzike, wafanye biashara. Kwa hiyo tafuta mfumo mzuri ambao utawaleta pamoja. Lakini wazo ni zuri. Halmashauri katika hili mmewaza vizuri, mmejenga jengo vyumba 80 kwa kuanzia, mnaweza mka extend huku mkatafuta na maeneo mengine, na wala msiishie hapa, tutafuteni maeneo mengine, jengeni. Huu ni mfumo mzuri. Kwanza unawaondoa kwenye shida wananchi wetu. Mbili, kile chochote atakacholipa kitasaidia kuongeza mapato kwenye halmashauri. Ni ubunifu mzuri. Lakini mfumo wa kuwapata wanakofanya biashara hapa ndio wenye mashaka. Mkae muone. Hiyo ni mzuri kuitamka, mfumo wa Tausi, moduli na nini, lakini mwisho tutaanza kupata malalamiko hapa. Msije mkamtesa mbunge wetu anayefanya kazi vizuri kwenye maeneo haya. Kwa hiyo hili ni muhimu sana. Kwa hiyo mmesema mmefika 97%, bado 3%. Malizeni kwa haraka ili sasa taratibu zitamkwe vizuri na muwahusishe hawa. Msikae wenyewe huko mkapanga, wahusisheni wafanyabiashara namna kuwapata watakaoingia kwenye vibanda huko, lakini biashara na barabara za kuimarisha hapa ndani na kuunganisha kata na makao makuu hapa, vijiji na kata, vijiji kwa vijiji. TARURA wapo kazini na kazi zinaendelea.